Ya Kwale. Hapa tumesikia malalamiko ya wakulima wa mahindi. Sasa tusikie malalamiko kutoka kwa wadau wa utalii kutoka upande wa South Coast, ambapo Nicky Gitonga yuko hapo namuona. Tupashe zaidi, wana malalamiko gani hawa wadau ama wamiliki wa hoteli hizi ambazo huwa watu wanapenda sana kutoka huku bara kwenda kujienjoy kule?
Asante Babu. Hawana malalamiko tu, ni mikakati tu ambayo wenye mahoteli ama wamiliki wa mikahawa katika kaunti ya Kwale, hasa humu kusini mwa pwani, wanajipangapanga hasa mwaka 2019 kuona kwamba wageni wanaendelea kufurika katika mikahawa hii na pamoja na fuo za Diani. Tukifahamu kwamba mwaka 2018 hali ya utalii ilikuwa shwari zaidi, kwani wageni wengi waliweza kumiminika katika mikahawa eneo hili la Diani, huku asilimia kama 80 hivi ya wageni wakawa wanashuhudiwa katika mikahawa mbalimbali, hasa hii ya kifahari katika fuo hizi za Diani. Na pia hii leo tunataka tu kujua, je, baada ya shambulizi la kigaidi lile la Dusit, je, kuna athari zozote za wageni? Je, wameongopea kutembelea mikahawa hii ya Diani ama kutembelea ukanda mzima wa pwani ambao umesifika na watalii wengi kuweza kumiminika? Tukifahamu pia hata hapo kesho wadau mbalimbali wakiongozwa na waziri wa utalii Najib Balala watakuwa na kongamano kubwa ambalo litafanyika katika eneo hili la Diani kuangazia changamoto zinazosibu sekta ya utalii pamoja na ile mikakati ambayo wameweka kuona kwamba hali hiyo ya utalii inaweza kuimarika. Na kwa sasa najiunga na Bob Kamani ambaye ni mkurugenzi wa mkahawa wa Diani Reef atujuze mwaka 2018 ilikuwaje na mwaka huu wanatarajia nini hasa, na je, baada ya shambulizi la Dusit ambapo watu 21 waliuawa, kulikuwa na athari zozote za wageni kuongopea kutembelea ukanda wa pwani? Bob, welcome to the show. Maybe you just tell us, give us an outlook of 2018. How was it?
So 2018 was an extremely good year for tourism generally for the whole country, and especially for Diani. I don't think we've seen such good years like 2018, and I think the last one was 2011 and 2012. And we saw the best returns that we got in 2018 for the last 6 years. 2019 also is looking very promising, despite the very sad and unfortunate start to the year with the Dusit attack. But we are all very confident because we've not had any cancellations as yet, and we continue to remain positive because the media handled the reporting of the event very, very responsibly, and the international community was very sensitive towards Kenya and its economy.
So maybe just we'll turn to the first question. What was the occupancy by then, and what was the period between? You said the years were, okay, 2018 was good. Was it from January to December, or it was only during the festive season?
No, it was from January to December. Throughout the year, we clocked an average occupancy of between 80 and 85%. So it was an extremely good year for us. It was very encouraging, not just for Diani Reef, but for all hoteliers on the South Coast. When we speak to our friends in the other regions in the country, they also reported some very promising occupancies last year, and they all had a very positive outlook for the coming year.
So what are the key drives for 2018 as tourism stakeholders?
So for 2018, I think the main few points are that firstly, there was a growth in the aviation sector. So we started having flights, Qatar Airways flights from Doha to Mombasa. We started seeing the return of charter airlines. TUI Fly have now started resume their flights back. We have started seeing Air France now flying back from Paris to Nairobi 3 times a week. We've seen the announcement of Geneva and Rome as destinations for Kenya Airways. We obviously had the inaugural flight from New York to Nairobi. So I think generally there's been a huge growth in the aviation sector. Kenya Airways continues to increase its route destinations, which now brings tourists into the country. And at the same time, Ethiopian Airlines has also been of great benefit and advantage to investors in the country.
So towards the end of this month, maybe to tell our viewers, what is the occupancy?
So at this point in time, we're on 80% occupancy on average for this month of January. It's been very promising, and I would like to say that we are very blessed because it's almost been an extension of Christmas this year round for the first time in 6 years.
And the kind of visitors we have, are they the international visitors or just Kenyans?
So if you look around, you will notice that Mostly it's international visitors. However, in 2018, it was a domestic tourist that supported us more. So domestic tourism is something we still want to concentrate on in 2019 because they were the ones that really supported us in 2018. But at the moment, I guess it's January, winter time in other destinations around the world, and that's probably why you see a lot of international tourists around.
Whenever a terrorist attack occur, normally the hotels are the ones that are affected. There is this proposal by the government that now the security guards should be armed. What's your take on that?
Well, I think the government is going to take a call on what it feels is best for the country. But if you personally ask me, I think the tourism police should be more visible. We do have tourism police, but to give more confidence to the guests who may feel insecure, I don't see the reason why you should feel insecure, because what happened in Dusit was a very isolated incident. It has happened in many other countries in the world. 1 week before Dusit, it happened in Paris as well. So I don't think it's something that Kenya is known for or should be known for. Generally, if you look around, I do get a feeling of security and a sense of security that the guests here do feel. However, the government, I guess, will take the call that they feel.
My last question, I've been told to wind up. There's a tourism, Coast Tourism Board that was formed by the Ministry of Tourism. What will be its mandate and what will it look into?
So basically, the Coast Regional Working Group has been appointed by Cabinet Secretary Honorable Najib Balala. I am one of the few hoteliers that has been appointed by him to carry out the mandate for the ministry in implementing the tourism blueprint and the Coast Blueprint for Tourism for 2030.
Okay, thank you. I've been told to end up.
Thank you.
Asante sana Bob Kamani ni mkurugenzi wa mkahawa wa Diani Reef.
Thank you very much.
Amesema kwamba wanajiandaa vilivyo, tukifahamu kwamba pia Wizara ya Utalii nchini ilitengeza bodi ya utalii Pwani ambapo itaangazia zile changamoto zinazokumba pamoja na kuhakikisha kwamba mbali na fuo za bahari ambapo ndio mara nyingi ndio vivutio vya utalii, basi wataangazia vivutio vingine ambavyo vitashawishi wageni kutoka hapa nchini na hata mataifa ya kigeni ili angalau waweze kuendelea kumiminika katika mikahawa hii yetu ya kifahari katika ukanda huu wa Pwani. Baadaye majira ya saa 7 kunalo boti ambalo limeweza kutengezwa kutumia plastiki ama zile sandarusi, limeweza kutoka eneo la Lamu, na hapa majira kama saa 6 saa 7 litakuwa limewasili hapa. Tuone kwamba ni namna vipi hii mifuko ya plastiki ambayo inaathiri viumbe baharini pia inaweza kutumika kutengeza bidhaa ambazo zina umuhimu zaidi.